Wanafunzi wa elimu ya juu nchini wamekusanyika makao makuu ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kwa saa kadhaa wakishinikiza kujua hatima yao ya kupata mikopo kutoka bodi hiyo ili waweze kumudu gharama za elimu ya juu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Channel 10 imefika makao makuu ya bodi hiyo jijini Dar es Salaam na kukuta wanafunzi hao ambao walitaka kujua sababu zilizokwamisha baadhi yao kukosa mikopo kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu kwa mujibu wa sera iliyopo nchini. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wanafunzi hao wamedai kuwa bodi ya mikopo inadai kuwa bajeti yao imefikia kikomo, hali ambayo imesababisha wao kukosa mikopo na mambo yalikuwa kama hivi.
Watu wanakuja hapa, mtu yani taifa limemwamini kabisa, anakuja hapa anaongea tena, jukuta ameongea, anakuwa na sauti kwa kwa nini? Anasema kwamba eti bajeti imekwisha kikomo.
Sasa leo tunakuja sisi kutafuta mkopo, tunaambiwa sijui hiki kimepanda kimeshuka. Lakini hapa katika bodi ya mikopo kumekuwa na desturi ya watu wanaofahamiana na, yani ukija hapa kama unafahamiana na mtu wa ndani, hata kama huku apply unaambiwa pita.
Lakini sasa jibu linatoka tena la awamu ya tatu, hamna mkopo. Sasa najiuliza mimi labda sio Mtanzania au labda nimesomea wapi? Na shule niliyosoma nimesoma shule ya tatu.
Kwa upande wake, bodi ya mikopo ya elimu ya juu imesema inatarajia kutoa maelezo na ufafanuzi kuhusiana na suala hilo kesho. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.